Yuko set kabisa kuhakikisha kwamba anakuchezea ule mziki wa kukubariki ambao umerequest wewe mwenyewe. You know, during the day ni mziki ule ambao tumekuchagulia sisi, lakini this particular hour ni wewe mwenyewe unachagua ni mziki upi ungependa kuweza kusikia. So kupitia 0727500511, nambari ya Arafa na WhatsApp unaweza ku request nyimbo yako pale, mawimbo yako pale na ukaweza kucheza. Nitakuwa nafungua simu hapo baadaye mwendo wa saa 8 kasoro dakika 10 ili niweze kupata kusikia kutoka kwako. But right now niweze kukupatia kibwagizo kutoka kwa Kuza App. Rafiki, most Christians, hata mimi kwa wakati mmoja katika maisha yangu kulikuwa na ule uoga. Unakuta kwamba Mkristo anaogopa shetani zaidi hata kuliko Mungu. Mkristo anaogopa zile theatrics ama zile sarakasi za shetani hata kuliko Mungu. That's why unaweza kukuta kwamba Mkristo anaogopa mahali ambako kuna wachawi, na yeye ameokoka na anajua kwamba Mungu ni mkuu. Rafiki, sijui kama ushawahi kuwa in that situation, like shetani ameweza kujiweka ya kwamba ni kiumbe ambacho kinaweza kuogofya sana in such a way unasahau ya kwamba Mungu ni mkuu zaidi katika maisha yako. Umeokoka ndiyo, lakini zile changamoto zinazokuface you tend to fear na kuona kwamba kweli mimi nitatoboa, ama we shetani kumbe yuko namna hii. In fact, wakati kwamba tuna describe shetani, tunamdescribe ya kwamba ni lidude lidude. Inatufanya tunaogopa, inatufanya tuna cringe. Yani tumeokoka ndio, lakini tuko na uoga. Tumeokoka lakini tuwaoga. Ukisikia mganga amepita, ukisikia ni mchawi huyu. Yani we are so afraid ya zile kazi za shetani kuliko hata kuweza kuwa na hofu ya Mungu ndani yetu, kuliko kuwa na ujasiri ya kwamba Mungu aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko zile kazi ambazo tunaziona. So mimi nataka kukupatia neno ambalo litakuwa linakupatia ujasiri wakati unahisi uoga, wakati ambapo unapitia changamoto ambayo inakufanya uanze kudoubt God, changamoto ambayo inakufanya uanze kumuona Mungu kuwa lesa, kuona kwamba pengine kweli Mungu atafanya hivi. No. Zaburi 27 mlango ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome na uzima wangu, nimhofu nani? Maneno ya Daudi ama uandishi wa Daudi. Daudi alikuwa anawindwa sana na Sauli wakati ambapo baada ya kumuua Goliathi, na alikuwa akiwindwa hapa na pale. Wakati mwingine unakuta kwamba mtoto yule wa Sauli anamtobolea siri Daudi, anamwambia basi baba yangu atakuwa anakutafuta upande huu ABCD. So katika maisha ya Daudi at one point alikuwa ni mtu wa kutoroka na kuenda hapa na pale, kujificha katika mapango. Lakini ujasiri wa Daudi anasema nimuogope nani? Hakusema niogope nini. Kumaanisha kwamba at some point in our lives tunafikia mahali kuogopa watu. Kuogopa watu, kuwa na hofu kuhusiana na mambo ambayo yanatuzunguka. Tunasahau ya kwamba mwenye anakaa supreme ni Mungu. Mwenye ambaye anakaa katika kiti cha juu zaidi ni Mungu. Sometimes we are so afraid hata katika maeneo yetu ya kazi. Unaogopa, unajua kuna ile heshima kuna ile heshima, unajua katika ile lugha ya Kiingereza wanasema there is this type of not fear per se, lakini ni heshima ambayo unafaa kuweza kumpatia mdosi wako. That is okay. Lakini kuna wengine wako na uoga zaidi ya kwamba hata kama anafanyiwa kitu hawezi kuzungumza kwa sababu ya ule uoga. Tunawaogopa hata wakati mwingine wachungaji. Tunaogopa pengine nitalaaniwa.
Unaogopa mwanadamu, kiongozi unamwogopa, pengine ni kiongozi amekwambia wewe wacha kufanya hivi. Pengine unatetea watu na haki zao, unaambiwa wewe tutakumaliza ama wewe tutakufanyia jambo, na tunakuwa waoga. Situations zinaweza kuja katika maisha yetu. Umekawia kupata mtoto na unakuwa muoga. Watu wamezungumza ABCD kuhusiana na maisha yako and you unaanza kuwa muoga. Biblia inasema, inauliza, Daudi anauliza, ni muogope nani? Umekaa katikati na umesikia, ni mchawi huyu, basi ni mchawi, amefika ngazi ya juu. Lakini kaa na ujiulize, ama kaa na utafakari hili neno la Mungu ambalo linasema ni muogope nani? Anytime you feel unaogopa mtu, unaogopa mwanadamu, unaogopa situation, jaribu kukariri Zaburi 27:1. Zaburi 27:1. Bwana ni nuru na wokovu wangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Na tukiendelea kutafakari hili neno litatupatia ujasiri, having confidence in God. There is nothing that pleases God like kuwa na confidence na yeye. Tunaona wengi katika Biblia ambao walikuwa na confidence na Mungu. God showed himself mightily. Daudi tukianza, alikuwa na confidence na God, ndio maana anapomwendea Goliath anamwambia mimi sikujii na kujia, na akachukua jiwe dogo na likammaliza. Elijah akawa na confidence, anamwambia hata wekeni maji hapo, wekeni maji kwa hizo kuni, wekeni maji. That shows the level of confidence ya huyu Mkristo kwa Mungu wake anayemjua. Kama angekuwa hana confidence angesema sasa nitafutieni zile kuni ambazo zimekauka. Kwanza hata angeingia katika such a contest ya kwamba tuweze kujua ni nani Mungu wa kweli. But Elijah anakuwa na confidence na God. Anajua ya kwamba mimi Mungu wangu anatenda na anaweza kuleta moto kutoka mbinguni na kuteketeza. Anasema wekeni maji hapo. Je, tunaweza kufikia mahali na tukawa as confident as that, ya kwamba tunakuwa na ujasiri kwa Mungu kufikia kiasi hicho, na tunajua ya kwamba Mungu hata iweje in this situation, Mungu atatenda, Mungu atateketeza, Mungu atamuua Goliathi. Rafiki, nimekuja kukutia moyo ya kwamba we do not just worship an ordinary God. Hatumwabudu Mungu ambaye tu ni wa kawaida. Tunamwabudu Mungu ambaye ako na uwezo. Tunamwabudu Mungu ambaye ni mkuu. Tunamwabudu Mungu ambaye kwa neno lake tu dunia ikaumbwa. So I challenge you today ya kwamba have confidence in God. Kuwa na ujasiri katika Bwana. Changamoto zikiwa kubwa na wewe kuwa na ujasiri katika Bwana. Mtu amekutishia maisha, kuwa na ujasiri katika Bwana. Let us continue having confidence in God. Hiyo confidence ndo thank you Jesus. Confidence ndio inaonyesha imani. Imani ni kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika ni hiyo confidence. Haujui what will happen in the next 10 years, but you are sure ya kwamba Mungu atatembea na wewe. You are sure ya kwamba Mungu atakuwa na wewe. So have confidence. Ile confidence unayokuwa nayo na Mungu inaonyesha una imani na Mungu. Na Mungu anasema, Kristo anasema ya kwamba hata ikawa ndogo kama chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima huo ondoka hapa uende kule. That's the God that we are serving. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. So have confidence in God. Rafiki, kuwa na ujasiri katika Bwana.